Kullama ulqiya fiha faujun, kila kundi la watu likitupwa mle kwenye moto, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wafanyakazi wa Jahannam watawauliza watu wanaoingia motoni, alam yaatikum nadhirun, nye mbona mmekuja huku kwa wingi? Tuseme ndo hamkuwa na akili vyema, au hawakukujieni watu wakukupeni tahadhari na mambo haya? Habari za huku hamkuzielewa? Sababu haswa ni nini? Kwa nini mmekuja huku kwa wingi? Alam yaatikum nadhirun, nyinyi huko duniani kwenu mlikokuweko hawakuja waonyaji wa kukuonyeni na habari za huku? Qalu bala, watasema kwa nini bwana? Qad jaana nadhirun, kwa hakika waonyaji wamekuja. Kila waliopelekewa muonyaji watamtambua muonyaji wao. Kwa hiyo wanasema hivyo kwa mufrad, qad jaana nadhirun, sisi tunasema mtume wetu Muhammad, wengine wanasema mtume wao Yesu, japo wamempromoti wakasema ndo Mungu mwenyewe. Haya na iwe sawa, kama ni kweli sawa, watapata wao na Mungu wao. Wengine wana Mungu wao Uzairi, wengine wana Mungu wao ng'ombe, wengine wana Mungu wao nani, kila mtu ana Mungu wake. Lakini kwa ujumla marejeo ni mamoja. Kama wamekosea Waislamu na maneno haya ndo wanaambiwa Waislamu, matokeo haya yatawapata Waislamu, wataadhibiwa. Na wengine wowote kama wamekosea wakaenda kinyume na alivyotaka mwenye ulimwengu huu, ni wao ndo watakaoadhibiwa. Ubishi wa nini? Si tunakaa tukabishana wenyewe kwa wenyewe, yule mbaya, yule wa motoni, yule wa motoni. Kumbe mwingine mwenzio unamwambia ndo wa motoni, kumbe na wewe sifa za kuwa za motoni kwako nyingi zaidi. Aya zikija mtu azitumie, ajitathminie yeye, haya yanayodaiwa hapa, yanayoelezwa hapa, na mimi vipi, nikoje na haya? Kwa hiyo ni mwenyewe ndo unayepaswa kujituni mpaka ukajiweka katika safe side. Ukichukua haya kumpimia mwingine utakosea, maana wewe utajipa confidence, ujipasishe mwenyewe, useme mimi nasubiri niondoke hapa nife tu naenda zangu peponi, na sivyo ilivyo. Kwa hiyo aliyekosea yoyote kafanya mambo ambayo hayakuwa na uzito yalipofanyiwa tathmini, hayakustahiki kulipwa kwa sababu yalikuwa nje ya utaratibu, atastahiki kupata adhabu. Na akienda kwenye adhabu ataulizwa na hao watunzaji wa adhabu, alam yaatikum nadhirun, nyinyi kwa nini mmekuja huku kwa wingi? Muda wote mliokaa duniani haukuwa na faida yoyote kwenu? Hawakuja waonyaji? Qalu bala, watu watasema kwani qad jaana nadhirun, kwa hakika kwetu muonyaji alikuja. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha, alivyotuambia sivyo tulivyofanya. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, na sisi tulisema Allah hajateremsha chochote, unayosema si kweli. Mambo ndo hivi hivi tunavyofanya sisi, mambo ndo hivi hivi tulivyowakuta nayo wazee wetu, mambo ndo hivi hivi kama wanavyofanya watu wengine walioendelea. Kwa hiyo lolote la kusimuliwa mtu halikubali. Kad jaana nadhirun, anasema hivyo, anakiri kosa tayari keshahukumiwa kwenda jela. Kad jaana nadhirun, kwa hakika muonyaji katujia. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Wa qulna, na tukasema ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote, munayosema si kweli, uongo mtupu, munadanganya, tunatishana. Ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mko katika upotevu mkubwa. Yani watu wanahubiriwa leo ukweli ulivyo, badala ya kukaa wakayatia yale wanayoambiwa akilini, wakayazingatia vizuri, ushabiki unatangulia mbele na watu wakaendekeza mazoea yale walioyazoea ni bora zaidi kuliko yale mapya wanayoambiwa, kama inavyosomeka katika Qur'ani kwenye sura ya 21 aya zake mbili za kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema iqtaraba linnasi hisabuhum, watu waliopo duniani hisabu yao iko karibu nao sana. Iqtaraba linnasi, Imekaribia sana kwa watu hisabuhum, hisabu yao. Yani we kila unalolitenda limeandikwa, kila unalotenda limeandikwa. Siku ya kufa kila kitu kimeshakaa mahala pake na summation tayari. Muda gani umeishi, riziki za Allah kiasi gani umekula, maji kiasi gani umekunywa, kwa miguu miwili hatua ngapi umetembea, kila kitu kinaandikwa, kinadhibitiwa. Pumzi kiasi gani umevuta. Na neema nyingine tunatumia wala kodi hatulipi. Yani watu wa TANESCO, wewe ukichelewa kulipa kodi wanakata umeme. Lakini sisi tunatumia mwangaza wa jua kupandia mimea yetu ikapata chakula tukavuna, hatumlipi mwenye jua kodi. Anataka tumwabudu pia tunakataa. Je, yeye atukatie kidogo umeme wiki moja, jua lisitoke, maisha yatakuwepo. Lakini yeye hana nongwa. Acha msilipe kodi tu, lakini yeye bado hana nongwa, hakati umeme, utakuwepo. Anajua iko siku ya majumuisho yote haya. Kwa hiyo watu wamewekwa duniani, wanajua, wameambiwa hapo ni pa muda tena mfupi sana, muda huo utaisha. Wanaambiwa watumie kipindi hichi kujiandaa, na hisabu za kila watakalofanya ipo. Watakuja kupewa ripoti yao kamili siku ya kurejea. Iqtaraba linnasi hisabuhum, hisabu ya watu iko karibu nao sana, haiko mbali. Ukaribu wenyewe ni ile siku yako wewe ya kumaliza kuishi. Kama umepangiwa kuishi miaka 100, mashallah, utakaa duniani miaka 100, lakini miaka 100 itakwisha. Siku ikimalizika miaka 100 unakufa na mahesabu yako yameshajumuishwa tayari. Pale unakufa wewe na matokeo yako unaonyeshwa pale pale, kama ni mbaya au mwema, wakati wa kufa.